Maandamano dhidi ya serikali ya Guinea siku ya Alhamis yalisababisha kusitishwa kwa shughuli za kawaida katika mji mkuu wa Conakry, huku mapigano yakizuka katika baadhi ya vitongoji vya mji huo. Chama cha kitaifa cha kutetea katiba FNDC, muungano wenye ushawishi mkubwa wa vyama vya siasa, vyama vya wafanyikazi na asasi za kiraia, waliitisha maandamano hayo kushutumu dharau na kiburi kutoka kwa jeshi na uongozi unaoegemea upande mmoja na kukosa kuweka mikakati ya kurudi tena kwa utawala wa kiraia. Chama cha FNDC kilishutumu viongozi wa kijeshi ambao walichukua mamlaka katika mapinduzi ya Septemba mwaka jana kwa kukataa kuanza utaratibu na kuanzisha mazungumzo ya kufafanua masharti ya mpito. Chama tawala cha zamani cha Rally for the Guinean People RPG na National Alliance for Change and Democracy, muungano mwingine wa vyama, kilitoa wito kwa wafuasi wao kujiunga na maandamano. Mapigano yalizuka Alhamis asubuhi kati ya waandamanaji na polisi katika maeneo kadhaa mjini. Kanali Mamady Doumbouya aliyempindua Rais Alpha Conde mwaka jana ameahidi kukabidhi madaraka kwa raia waliochaguliwa ndani ya miaka 3. Lakini mamlaka za kikanda zimekataa ratiba hii. Mnamo mwezi Mei, serikali ya jeshi ilipiga marufuku maandamano yoyote ya umma ambayo yanaweza kuzingatiwa kama kutishia utulivu wa umma. FNDC ilikuwa imetangaza maandamano ya Juni 23 lakini baadaye ikayafuta, ikionyesha walikuwa tayari kuipa serikali ya mpito nafasi na kuanza mazungumzo. Maureen Medza, Mwanzo TV.